Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vitu ambavyo ameweza kutukirimu sisi waja wake ni akili. Lakini baada ya kutukirimu akili akaharamisha pombe pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Lakini pia tukaambiwa kuwa khamru sio pombe tu peke yake, bali khamru ni kila kile chenye kufunika akili ama kile chenye kuharibu akili, chote kinaingia katika khamru, iwe inafunika akili nzima ama iwe nusu, ama uko kufunika akili iwe kwa kujidunga ama kwa kutafuna, kwa kula, kwa namna yoyote ile itakavyokuwa, ili mradi kitu chochote utakachotumia kitakachokuwa kinafunika akili ama kinaharibu akili, hiyo inaingia katika khamru. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kullu muskirin khamru, kwamba kila chenye kulevya ni khamru. Lakini pia hata kama ikiwa kile chenye kulevya ukasema mimi nakula kidogo tu ama nakunywa kidogo tu, hiyo pia imekatazwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ma askara kathiruhu faqaliluhu haram, kile kinachelewesha sana, kinachoharibu akili sana, hata ukinywa kidogo chake tu sawa sawa na kimfuniko kile cha chupa ya maji, pia ni haramu, haitakiwi. Lakini pia tukisoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja, ama tukiangalia neno ili akili limetajwa na kuja katika sura mbalimbali kwa namna tofauti tofauti. Ukiangalia utakuja neno akili, utakuta neno akili limekuja kwa taaqiluna, yaqiluna, uqalahu. Ama sehemu nyingine utakuta imeandikwa albab, yani ulul albab. Sehemu nyingine imetajwa nuha, yani uli nuha. Lakini pia akili imetajwa kama vile tatafakkaru, yatafakkaruna, fakara. Yote haya ni majina mambo ya kutia vitu akilini katika kutafakari vitu vya umuhimu ama kutia vitu akilini, kwa sababu ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutujalia sisi waja wake. Lakini pia ukiangalia mtu ili aitwe mukallafu, awe na sifa ya taklifi, awe ana akili, ndo atahesabika kwamba huyu tayari ni mukallafu. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia rufi'a alqalami an thalathi, kwamba kalamu imenyanyuliwa kwa watu watatu. Miongoni mwa watu hao watatu ni mwenda wazimu. Kwa nini? Kwa sababu hana akili. Hii yote ni kuonyesha kuwa jambo la akili, sisi tuliopewa akili, ni jambo muhimu na akili inatakiwa tuitumie katika kutafakari. Lakini pia tukitumia akili katika kutafakari mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, yapo mambo mengi tumekatazwa tusitumie khamru, vitu vyenye kufunika akili. Tumekatazwa tusitumie vitu vyenye kuharibu akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa akili tutumie katika kufanya vitu vya khairat, vitu vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi waja wake kwa akili hizi alizotupa tutumie katika kutafakari mambo, na atujalie tu ni miongoni mwa waja wake wenye kutumia akili katika kuingiza au kutia vitu akilini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu ni miongoni mwa waja wake wenye kuyasikiliza maneno, lakini atujalie tu ni miongoni mwa waja wake wenye kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.